Fursa hii peke yake nipongeze sana mwanangu Frank Ngailo, umecheza uwanjani, asante sana. Mungu akupe nguvu na wengine wote mkafanye vizuri zaidi. Umeonesha ulimwengu kwamba bwana nye tunaweza, na kweli mmeweza.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Leonard Dennis Musikula na hapa niko Legends Park Mikocheni ambapo nitafanya mahojiano na wachezaji wa Tembo Warriors baada ya kutusua kucheza kufuzu kombe la dunia 2022 huko nchini Uturuki, na tuna hivyo ambavyo tunaenda kuzungumza na hao wachezaji na baadhi ya wachezaji tutazungumza nao hapa na utawasikia safari yao ya soka mpaka kufika hapo katika timu ya taifa ya Tembo Warriors na kuwakilisha kimataifa. Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, niko hapa na baadhi ya wachezaji wa soka la walemavu ambao wanaitwa Tembo Warriors na tupo nao baada ya michuano ya CANAF 2021 kumalizika hapa jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo Ghana alikuwa bingwa, lakini wachezaji hawa Tembo Warriors nipo nao hapa na nipo na Frank Ngailo, mchezaji bora wa michuano ya soka la walemavu Afrika, lakini pia nipo na Ramazan Chomelo. Tutazungumza nao mambo mengi sana ambayo hatuyafahamu kuhusiana na wao na kipi ambacho kimewapeleka mpaka katika soka la walemavu. Endelea kutazama Mwananchi Digital. Tukianza na Frank Ngailo, mchezaji bora wa michuano ya soka ya walemavu Afrika CANAF 21. Tukianzia hapo, mara ulipotajwa kuwa mchezaji bora wa michuano ya CANAF ulijisikiaje?
Kwa mimi nilijisikia faraja sana kwa sababu kuwa mchezaji bora katika mashindano ya Afrika ni kitu kimoja ambacho ni kizuri. Na of course nilimshukuru Mungu pamoja na wachezaji wenzangu kunipa support kwa sababu nilicheza na wao na wao ndo walioning'alisha mimi. Hivyo nilijisikia faraja sana.
Timu yako haikupata bahati ya kuchukua ubingwa, lakini ikawa inashika nafasi ya 4, lakini mmeweza kupata nafasi ya kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza kwa taifa Tanzania kwenda kupata nafasi ya kucheza kombe la dunia. Nyinyi kama Tembo Warriors, na ukiwa mmoja wao umechangia timu ya Tembo Warriors kwenda kombe la dunia, unasemaje kuhusiana na hilo swala?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kabla mashindano hayajaanza target yetu kubwa ilikuwa ni kufanya vizuri, kuqualify kwenda kombe la dunia, ndio ilikuwa target yetu ya kwanza, na target yetu ya pili ilikuwa ni kuchukua ubingwa. Mungu alisaidia target yetu ya kwanza ilipata kutimia, tumechukua kombe la, tumepita kwenda kombe la dunia, lakini target ya pili haikufanikiwa kwa sababu mpira una matokeo matatu. Tokeo la kwanza ni kushinda, kufungwa na kudraw. Tulipofika nusu finali basi hatukupata bahati ya kushinda, kwa hiyo hatukuweza kuelekea finali, tukaishia katika nusu finali, ndipo tukacheza mshindi wa tatu na tukapata hiyo nafasi. Kwa tuko pazuri, hatupo pabaya, tupo pazuri kwa sababu tunaenda kuwakilisha nchi katika kombe la dunia. Naamini huko tutafanya vizuri kwa sababu tumezidi kuchukua experience na wachezaji wetu baadhi walikuwa ndo mara yao ya kwanza kwa sababu hawakuwahi kushiriki, kwa hiyo wamechukua uzoefu. Naamini wakienda huko watakuwa vizuri zaidi, na ukizingatia nchi nyingine ambazo tumecheza nazo zimeona cost yetu na zime appreciate.
Sawa, Mwananchi Digital pia tutamrejea hapa Frank Ngailo. Tunaye mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na maisha yake nje ya soka pengine na ndani pia. Lakini kwanza tumsikilize Ramadhan Chomelo, kipindi yupo uwanjani namuonaga muda mwingi akiwa midfielder. Kwanza tuanzie na michuano ya CANAF. Unazungumzaje michuano hii ambayo imefanyika hapa Tanzania?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani ndo katuwezesha mpaka wote tuko hapa sasa hivi. Kwa upande wangu mashindano ya CANAF kwanza kuletwa katika nchi yetu ni heshima kubwa mojawapo. Kwani wameona nchi ngapi za Afrika wakaziacha wakaamua kuleta mashindano haya katika nchi yetu. Kwangu mimi niona mashindano yalikuwa mazuri, yalikuwa na changamoto za kutosha, yani timu zimejipanga vya kutosha. Na sisi kwa upande wa Tembo Worriors lengo letu kubwa lilikuwa ni kwanza kufuzu kombe la dunia ambalo lilikuwa lengo namba 1.
Lengo namba 2 kidogo tumeshindwa kulifikia, ambapo ilikuwa kuchukua ubingwa wenyewe kwa sababu ya mambo fulani hivi. Kama hivyo mashindano yalikuwa magumu nini, timu zilijipanga kwa sababu kila mtu aliyokuja hapa hivi katika mashindano alikuja kwa lengo la kuchukua kombe, lakini bahati mbaya wengine waliondoka kapata nafasi nne ambazo za juu hawakushika. Sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufuzu kombe la dunia na tunajipanga vyema tunataka kuenda katika mashindano ya kombe la dunia.
Sasa basi nimgeukie sasa Frank Ngailo. Tuanze na background yako kwanza, ya personal yako ya maisha yako kabla hujaingia katika timu ya Tembo Warriors. Tuanzie hapo. Ilikuwaje ukaingia Tembo Warriors?
Kiufupi mimi nimesoma shule ya Salvation Army, shule ambayo inashughulisha walemavu tupu, yani ni shule ya watu wenye ulemavu basi. Na maisha yangu ya soka ndo yalianzia hapo, japo nilikuwa nacheza goalkeeper. Nilikuwa nacheza goalkeeper kipindi hicho. Lakini baada ya kumaliza Salvation Army nikafanikiwa kujiunga na shule ya sekondari Pugu, Pugu Boys. Pale ndipo nilipoanza kucheza sasa mpira wa amputee na mpira huu ulikuja kuanzishwa mwaka 2018 Tanzania, ulikuja kurasimishwa rasmi kwa sababu tulikuwa tucheze mpira ule rasmi, tulikuwa tunacheza wengine wana miguu, wengine hivyo wana magongo, kwa hiyo ulikuwa hauko rasmi. Ilipofika mwaka 2018 basi mchezo ukarasimishwa rasmi na mimi nikapata kwenda kwenye mazoezi, tukafanya mazoezi, mazoezi yakawa yanaendelea huko nikitokea shule nikienda mazoezini, basi tukaendelea hivyo hivyo, na ilipofika mwaka 2019 ikaitwa kambi kwa sababu kulikuwa kuna mashindano ya CECAFA, tukaitwa kambi na nilikuwa mmoja wapo kati ya wachezaji ambao walichaguliwa katika kikosi cha taifa kilichoshiriki CECAFA 2019. Tarehe 22 mwezi wa 6 ndo alianza 2019. Tukacheza yale mashindano, japo of course ilikuwa ndo tunaanza, tukapata kufanikiwa kuwa mshindi wa tatu. Tukawa mshindi wa tatu na nilifanikiwa kuwa mchezaji bora wa CECAFA. Baada ya hapo tukaja kwenda Angola kwenye mashindano haya ya CANAF 2019 hiyo.
Ndio Frank. Turudi kidogo tu, changamoto ambazo ulizipata baada ya kupata ulemavu na kuanza kuingia kwenye soka ni zipi?
Ulemavu nilikuwa nao si wa kupata ukubwani. Ulemavu nilikuwa nao ni wa kuzaliwa nao. Kwa kuwa wazazi wangu walikubaliana na hali yangu na baadhi ya ndugu jamaa na marafiki walikubaliana na mimi, basi na mimi nikaona ni mtu kati ya watu. Japo kuna wengine walikuwa wanakusema sema, oh mtu wa ajabu, lakini ni changamoto tu katika maisha. Lakini ukizikubali ziingie katika moyo wako na kuzifanya ni fursa, inakuwa ni vizuri zaidi. Basi baada ya hapo nikajiona ni mtu wa kawaida na nikaanza kucheza mpira, ndo nikafika hapa nilipofika.
Sawa. Kwa nini uliamua kuchagua mpira na kuna michezo mingi zaidi au ama kuna baadhi ya michezo ambayo unaicheza Frank?
Kwa kweli mimi nilianza kwenye wheelchair tennis. Nilianza kwenye wheelchair tennis, lakini kusema kweli wheelchair tennis haikuwa hobi yangu. Ndio, haikuwa hobi yangu, kwa hiyo niliona nafanya mazoezi kwa wingi lakini kiwango kilikuwa hakiongezeki. Lakini ukiangalia katika mpira nilikuwa nacheza, nakimbia, nafanya hivi, nafanya hivi, hata ukiangalia maligi ya shuleni nilikuwa nacheza. Basi nikasema bwana, mimi tofauti na masomo niko kwenye mpira. Nikaamua sasa niwekeze 50 to 50, 50 kwenye mpira, 50 kwenye masomo. Basi Mungu si Asumani, nikafanikiwa kuchagua timu ya taifa kwa mara ya kwanza 2019 CECAFA. 2019 hiyo hiyo tulikuwa tuna mashindano ya CANAF Angola, Mungu si Asumani, nikachaguliwa tena. Basi nikasema mimi mpira nauweza na nitafanya kila juhudi ili iweze kunifikisha mbali.
Sawa Frank. Binadamu tumekuwa tukipitia kwenye changamoto mbalimbali, milima na mabonde tunashuka, kuna mengine ambayo yanatuumiza na kutuvunja moyo sana. Kwa upande wako mpaka unakufikia hapo unapata tuzo ya mchezaji bora CANAF. Ni changamoto zipi ambazo hautakuja kuzisahau ambazo zilishawahi kukukatisha tamaa na kuendelea na soka?
Changamoto mimi ambayo sitakuja kuisahau ni changamoto ambayo nilikuwa nafanya mazoezi. Unajua ukiwa nyumbani sometimes unakuwa bored bila kufanya mazoezi. Niliamua nikafanya mazoezi na nilivyoenda kufanya mazoezi nilikutana, maana nilikuwa nafanya mazoezi na watu ambao wana miguu yao. Mimi peke yangu ndo nilikuwa ni mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo nilivyoenda pale wengine wanakukubalia, wengine wanakuambia bwana tutakuumiza, tutakuumiza, lakini nikawa naambia bwana mimi ni mchezaji kama nyie na ninahitaji kufanya mazoezi kwa sababu na mimi ni mchezaji. Kweli waliniruhusu, lakini baada ya kucheza cheza, unajua katika mpira kuna ile kukutana ile.
Bahati mbaya nikakutana na mwenzangu. Yule mwenzangu kitendo alichokifanya kilikuwa kitendo cha japo aliona yeye alikuwa na hasira kutokana na damu ilikuwa imechemka, lakini kwangu mimi nilichukuliwa kama ameninyanyapaa fulani hivi. Nilikutana naye, yeye akachukua magongo yangu akayatupa nje. Akasema acha kuchezea madude madude yako, akatupa nje. Lakini kwa sababu ilikuwa ni temper, nikaona ni japo nilihuzunika sana. Baada ya hapo alivyotupa nje, nikatoka na rukaruka, nikachukua magongo yangu, nikaondoka. Na mpira uliisha pale pale. Jamaa akamwambia hujafanya vizuri, yule ni binadamu mwenzio kama wewe, kwa japo nenda kamuombe msamaha. Kweli jamaa alisema ni hasira tu za uwanjani, akaja akaniomba msamaha, mambo yakaisha. Kwa mpaka leo jamaa ni rafiki yangu, tunaongea vizuri. Kwa hiyo ndo changamoto ambayo ilinikuta katika hizi hafla hafla za kufanya mazoezi ili kuwa mchezaji. Ndio.
Soka la walemavu Frank, umekuwa na maendeleo makubwa mpaka sasa hivi, kipi ambacho kimeacha alama kupitia mavuno ambayo umeyapata kupitia soka la walemavu?
Soka la walemavu bado sijapata yale ninayoyahitaji. Japo kwa kiasi kidogo naona Mwenyezi Mungu anazidi kubless, lakini bado sijapata kile ambacho moyo unataka. Na mimi kitu ambacho nataka nifanye katika soka la walemavu, nataka nihakikishe timu yetu ya Tembo Warriors inakwenda kufanya vizuri kombe la dunia mwaka ujao na miaka mingine inayokuja na makombe mengine tofauti tofauti. Kwa sababu timu yetu ya taifa ina takriban miaka 3, lakini mambo ambayo imeyafanya in short ni mambo makubwa. Kwa hiyo tunatarajia tukipewa miaka mingi zaidi tutaenda kufanya vizuri zaidi zaidi na zaidi.
Nimesikia mara kadhaa ukijiita Mbappe. Kwa nini ulichagua kujiita Mbappe?
Jina la Mbappe sio kama nilijipa mwenyewe. Jina la Mbappe nilipewa na wadau wa Mbagala, Mbagala za KM, yeah. Kuna kipindi tulienda kwenye game pale kwa ajili ya kutangaza mchezo wetu, basi kutokana na uchezaji wangu watu wakaamua kuniita Mbappe, na mimi nikalipokea hilo jina kwa sababu ni wadau wangu, nikalipokea kwa mikono miwili.
Una lipi la kuongea kwa walemavu wengine ambao wamekata tamaa mpaka hivi sasa hawajui pa kwenda, wanaomba mitaani, unawaambiaje?
Mimi cha kuambia walemavu au watu ambao wapo design ya mimi, fursa kwa walemavu zipo. Fursa zipo. Cha msingi wewe ni kuzichangamkia fursa. Kwa sababu ukisema ukae nyumbani utegemee mtu atakufuata, atakupa chochote kitu, haiwezi kuwezekana. Lakini ukisema ujikwamue, utafute fursa ufanye, utajikuta tu unatusua. Kwa hiyo wasikate tamaa, wasijione wao wapweke, sisi tupo nyuma yao na tunawakilisha vizuri.
Frank, umezaliwa peke yako nyumbani
Katika familia yangu tuko watu watano, na mimi ndo nikiwa wa kwanza na wadogo zangu wanne.
au wengine wamezaliwa kama wewe ambavyo upo?
Hapana, katika familia yangu mimi pekee ndo mtu mwenye ulemavu, wengine wote wako normal.
Wanafanya shughuli gani?
Bado ni wadogo.
Wanakutegemea wewe, wanakuangalia wewe.
Bado ni wadogo, wengine wanasoma. Ndio.
Frank, la kumalizia, tumeona ukiwa na mafanikio makubwa na una alama na watu ambao wataanza kuwa inspired kupitia wewe ambavyo umefanikiwa kuwa na mafanikio kupitia soka la walemavu. Pengine sasa unawaambiaje wadau ambao wanaweza wakaliinua soka la walemavu Tanzania?
Mimi nachoomba wadau waje. Wadau waje watusupport kwa sababu sisi tumezamiria kuibeba Tanzania. Na mwakani kama wanavyojua tumeshiriki kombe la dunia, tutaenda kufanya wonders. Kwa sababu kama tumefanya wonders ya qualify, na imani tutafanya wonders tukifika tena kombe la dunia. Kwa hiyo tunaomba wadau support zije, waje watusupport, na imani wataenjoy mpira wetu, kwa sababu mpira wetu cha kwanza utakushangaza tunacheza vipi, alafu kipindi cha pili utakupa burudani. Kusema kumbe anacheza hivi na hivi na hivi. Ukishashangaa sasa ndio tuanza kuona sauli udambu udambu.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, huyo alikuwa ni Frank Ngailo, mchezaji bora wa michuano ya CANAF 21, ambapo alicheza kwa kweli, alicheza kwa kiasi kikubwa sana na kiwango na ubora ambao alionyesha, basi ndio kama hapo unavyoiona tuzo yake hiyo ya mchezaji bora. Na tumezungumza mambo mengi ambayo alipaswa kuyazungumza, na pia ni ameacha alama sasa kwa walemavu wengine ambao wamekata tamaa, basi wanaweza wakaamka na kuona vipaji vyao na kuweza kuvifanyia kazi. Huyo ni Frank Ngailo. Lakini pia sasa Mwananchi Digital tutakuwa na Ramadhan Chomelo, baada ya muda mfupi. Hii ni Mwananchi Digital na mimi ni Leonard Dennis Msukula.